Lakini pia tunaye rais wa klabu ya Rais wa klabu ya hiyo hiyo Engineer Hersi, Mhandisi Hersi Said, rais wa klabu ya Young Africans, tuko naye hapa pia usiku wa leo. Lakini kwa mujibu wa ratiba niliyokuwa nayo, kaka umetupungia mkono namna hiyo. Haya, niliambiwa pia CEO wa klabu ya Simba, afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba, ndugu yangu Imani Kajula naye angekuwepo. Sijui amefika ama ni bado yuko kwenye dharura. Hajafika. Yuko Tanga eh? Nasikia ilibaki hivi tu. Lakini kidogo kidogo. Tunakwenda kwenye jambo ambalo limetukutanisha hapa usiku wa leo, lakini niseme kwanza kwamba support ambayo imekuwa ikionyeshwa kwa mwanamuziki Alikiba tangu ameanza muziki wake mpaka leo, hata wakati ambao aliamua kukaa kimya, imekuwa ni ya hali ya juu, na kutoboa kwenye jambo moja kwa miaka zaidi ya 20, maanake ni 20 jumlisha wiki kadhaa, si jambo la maskhara. Somo ambalo linapatikana hapa ni kwamba inawezekana kumbe kusimamia kwenye unachokiamini, ukaweka nguvu, maarifa, ubunifu kwa muda mrefu na jambo likafanikiwa.
Sawa sawa kabisa.
Kwa hiyo
Kwa hiyo leo ni siku special sana kwa Alikiba. Inatakiwa watu wote leo tumsherekee Alikiba kwa hatua na juhudi mpaka amefika leo hapa miaka 20, lakini miaka 20 ambayo ya mafanikio.
Oh yeah.
Siku zote Alikiba amekuwa yuko on top. Nadhani kwa East Africa hana mpinzani. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu na alikuisherekea leo, na nadhani ni wakati sasa tumkaribishe Alikiba aje mwenye jambo lake ili tuweze kufurahi naye.
Oh yeah. Lakini kabla, naomba tujipigie makofi wote kwa support ambayo tumekuwa tukiitoa, lakini tutoe makofi pia kwa Alikiba kumpongeza na kumwongezea nguvu ni kile ambacho anakwenda kukifanya. Ali, naomba nikukumbushe kitu kwamba Mheshimiwa Rais mstaafu Dr. Jakaya wimbo wake pendwa ni Hiba wa Hassan Rehani Bichuka. Kwa hiyo baadaye tutatamani kusikia walau wa kapela kidogo. Ama mheshimiwa nimekosea? Haya. Kwa sasa naomba tuweke macho kwenye screen zetu. Liko jambo. Tugeuze macho kwenye screen zetu, alafu tuangalie ni nini kinajiri.
Mwaka 1986 ulikuwa ni mwanzo wa sauti. Sauti iliyokuwa na ndoto na matamanio ndani yake. Sauti itiayo furaha na faraja pamoja vile vile na kuburudika. Sauti itiayo moyo wa kuamka tena. Sauti inayochochea ushindi. Ni sauti iliyokuja kuteka hisia za kila rika, maeneo mbalimbali duniani kote. Kwangu mimi, mashabiki ni kiungo muhimu sana katika mafanikio yangu ya muziki. Familia, ndugu, jamaa na marafiki wamekuwa nguzo imara katika.
Kushinda kwangu siku zote. Hata wale ambao walikuwa wakinitilia mashaka, kunipa changamoto za hapa na pale, pia wapo katika safari yangu ya mafanikio. Sisi sote tunaamini kuwa mchezaji mzuri hushinda mechi zake, timu nzuri huvishwa taji. Usiku huu wa leo sisi sote tutavishwa medali za dhahabu na tutavishwa mataji ya ushindi. Karibu sana sana leo hapa nyumbani.
Haya, makofi. Hii video ambayo imeonyeshwa hapa, ukiangalia kwa macho ya kawaida ya binadamu ya nyama na damu, ni ngumu sana kuelewa ambacho kimeendelea, lakini ukichungulia kwa macho ya kiroho tayari umeshangamua, imekatika kiandamizi sana.
Sawa sawa kabisa.
Umeelewa? Wewe umeelewa kitu?
Bado ndio maana tunamtaka mwenyewe aje sasa hapo stage.
Bado eh? Haya, Alikiba karibu on stage. Video umemaliza kijanja janja sana. Tunataka tujue ni kitu gani hasa ambacho ulikuwa umelenga kukisema.
Naam, yangu Nape Nnauye, Mheshimiwa mgeni wetu wa heshima, mzee wangu, baba yangu Mzee Kikwete, kaka yangu Mheshimiwa Waziri, kaka yangu Chalamila, Mheshimiwa mkuu wa mkoa na wageni wote waalikwa, habari za jioni. Mabibi na mabwana, ningependa kutambua uwepo wa Shehe Mkuu, kaka yangu Walidi, mwalimu wangu, amekuja kuona kile ambacho tunaenda kudili nacho wanajamii. Karibu sana ndugu zangu wana soka, wana michezo na wasanii wenzangu, special thanks kabisa hizo kwa kuja katika shughuli hii ya jioni ya leo. Makampuni mbalimbali, wazazi na ma CEO, maraisi wa timu za timu za Young African, Azam na Simba Sports Club, kokote alipo atapata hizi salamu, japokuwa hajatokea, mimi nitamwakilisha. Karibuni sana. Video hii mnataka kuiona hapa. Video hii ni ndo safari yangu ya sauti ilipoanza. Mwenyezi Mungu anaumba. Hayo ndiyo, hiyo ilikuwa ni sijui kusema namba moja hata haijatimia, kwa sababu nilikuwa nalia, lakini nilikuwa sijui nalilia nini. Lakini kama mlivyoona kwa ishara ya video, mama yangu yuko pale amekaa, mamangu mzazi alivyowasha redio nikanyamaza. Ukweli wa story ni kwamba mimi wakati niko na pindi redio inapowashwa ndio naweza nikanyamaza hata kama nilikuwa nalia. Lakini hata kama nikiwa nimelala, ukija ukizima ile redio naweza nikashtuka. Kuku kuna karedio fulani, kulikuwa kuna kitanda fulani hivi cha tenga kimewekwa. Babangu aliniletea, marehemu babangu aliniletea kutoka Nairobi kwa sababu yeye alikuwa ni international driver. Kwa katika safari zake alipita akakibeba kile kitanda changu ambacho kilikuwa kina redio ndani yake. Ilikuwa silali mpaka kiwashe. Lakini pia katika makuzi yangu bado sikuachana na swala zima la redio. Babu yangu alikuwa ni mwanamuziki. Babu yangu alikuwa mwanamuziki, alikuwa na bendi, alikuwa mkubwa sana, tena alikuwa star. Unajua zamani baba yangu Mzee Kikwete anaweza akawa anaelewa hizi story. Zamani star wa Tanzania nzima, mpaka uje kutoboa Tanzania nzima inakuwa shughuli. Yaani ukiwa star wa mkoa wewe tayari bunge la star. Kwa sababu muziki ni kiburudisho kikubwa sana. Hata ukiwa katika sehemu ndogo utatambulika na watu watakuwa Watakuwa mashabiki wako tu. Kwa hiyo mimi bibi yangu alikuwa mwanamuziki. Mama yangu naye amelisi hiyo fani ya muziki, ya kupenda muziki kutoka kwa baba yake mzazi. Kwa hivyo pale nyumbani kuanzia asubuhi ni muziki mpaka tunalala. Mamangu alikuwa yani mpaka redio zikiharibika inakuja mpya. Lakini redio zenyewe ndio kama ile niloiba pale. Niloiba nyumbani. Kwa safari yangu ya muziki imekwenda hivyo. Sijajua kwa sababu gani nilianza na redio na mpaka sasa hivi na kuelekea itakuwaje. Safari yangu ya muziki inanipeleka huko. Hii ilikuwa ni story fupi tu kusema kwamba kila binadamu ana fate yake. Nilipokuwa mchanga, kilichokuwa kinanipa faraja ni muziki ambao unasikika kwenye radio. Lakini vile vile nilivyokuwa nikaanza kuucheza. Katika kuucheza nikaja nikauimba. Nikapata experience ya kujifunza kuimba kopi za music tofauti tofauti ya Kizungu na ya Kiswahili. Nikawa najitrain bila kujua kisauti, kwa sababu lengo langu ni kuimba nisikike kama wanavyoimba katika redio ninavyosikia. Ukweli ni kwamba sauti huwa inapitia katika kompyuta, inasafishwa. Si unaelewa mzangu? Sauti inapitia kwenye kompyuta, inasafishwa vizuri. Kuna zile auto tune, maproducer wananielewa. Kuna unyama fulani unafanyika mle ndani ya sauti ile. Huwezi kuamini. Mimi nilikuwa najitahidi niimbe kama inavyo sound mle katika ile redio. Kwa hiyo ninachokisikia nilikuwa naimba hicho hicho. Nilikuwa najitrain sauti bila kujijua. Nikienda shuleni watu hawajui kama mimi nafanya muziki. Primary. Ila mpira ulikuwa ni namba moja. Tulikuwa tunaitwa mpaka timu za shule, tunaenda huko tunacheza mipira. Zamani kulikuwa tunaita Umita Shumta, sijui Umita Shumta, kulikuwa kuna Umita Shumta, tulikuwa tunaenda sasa. Barnaba anacheka. Kweli. Kwa hivyo muziki nikitoka shule, lakini hakuna mtu ananisikia kama naimba. Nilikuwa naona aibu. Nilikuwa nikiimba kutoka njiani, na nilikuwa mimi nimesoma shule ya msingi Upanga. Upanga pale zamani walikuwa wanasemaga shule ya Wahindi, maana nilikuwa na Wahindi kibao mle ndani. Lakini shule ile imetoa talented artist wengi sana wametokea katika ile shule, ikiwemo Prince Dully Sykes, Sarah wawakilisha, Crazy GK. Naomba nikosoe, Crazy GK alisoma pale, AY alisoma pale. Wasanii wengi pia walitoka na wengine hawakufanikiwa kusikika vizuri, lakini tulisoma na Wahindi. Lakini aibu nilikuwa naisikia ni kuimba, naweza nikaambiwa sijui. Kwa hiyo nikawa naimba kopi mpaka inafika nyumbani. Ndio kitu ambacho kwa kinanifariji kutoka njiani, kwa sababu nilikuwa natembea kutoka Upanga mpaka Kariakoo, sio mbali. So hiyo ndio ilikuwa mwanzo wa safari yangu, ila ninapoelekea ni ukurasa wa pili ambao nakwenda kuwafungulia kwa pamoja. Ningependa kabla ya kufanya haya yote, kwa heshima tu, ningependa nimkaribishe mkuu kaka yangu mgeni rasmi Nape Nnauye, na kuomba uje mbele, kuna kitu nataka tuwape, tufungue ukurasa kwa pamoja. Na ikikupendeza mzee wangu, Mzee Kikwete, hautaongea kama ulivyoniambia, umesema umeshazungumza sana, miaka mingi umezungumza baba yangu. Mimi nataka uwepo wako tu hapa, tufungue hii kurasa ya pili. Karibu kaka. Hii screen kwa tunaweza Tukajipanga kwa kuachia watu waweze kuona kitu gani kinazinduliwa hapa katikati. Okay. Thank you so much. Wow. Now, bila kuwachosha wageni wangu waliowaleta hapa, mi bado story naendeleza. Ningependa mrudi mkae na mnisikilize pale. Asanteni sana kwa kuja na tukazindua kwa pamoja. Ila before mjaenda, baba subiri kidogo. Before mjaenda, ningependa tupate picha ya pamoja ya kuzindua hii frequency yetu hapa. Jamani, star wa mchezo sasa hivi ni mimi, sio Ibwe, sio nani, sio Nagis.
Hebu tulizana kwanza. Mimi napenda kumuita Ali bingwa, wengine wanamuita king kwa sababu ya nature ambacho amekifanya na kwa ufanisi ambao amekuwa akifanyia. Kwa hiyo kinachoendelea hapo ni podcast ili kutegua hii kanuni kama ilivyokuwa ile ya pi 3.14 au 22 juu ya 7. Humu ndani tuna producers wakubwa wa muziki ambao kwa kiasi kikubwa wamechangia Ali kuwa hapa leo. Naomba kutambua uwepo wa producer Man Water, tafadhali simama tupungie mkono. Oya. Lakini pia kwa upande mwingine tunaye producer aliyefanya album ya mwisho ya Alikiba, Yogo Beats, naye yuko humu ndani. Tafadhali, wanamuita Bwana Kipara mtaani. Tuko na Mocco Genius ambaye amekuwa akifanya nao kazi pia Kings Music na wasanii wote ambao wako hapa ndani leo. Lakini wako pia wasanii mbalimbali ambao wako na sisi kufanya collab nje ya Tanzania kule nchini Kenya, hizi zile temporary passports. Kwa hiyo ni miongoni mwa wasanii wachache. Iwai, tafadhali tupungie hata mkono tukuone. Tupambane tupate hela, hakuna mtu mwembamba. Hakuna mtu mwembamba. Barnaba kwenye wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwenye performance za lives, yuko na sisi B-Boy Classic, tafadhali. Ni mifano mingine ya kuangalia, lakini pia yuko mwamba kutoka kaskazini Joh Makini. Tunapenda singeli eh? Nawaambia mimi nawaibia siri. Kuna EP inakuja Ali ameimba singeli. Na msanii ambaye ameandika naye kwangu mimi naamini ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri ni Dulla Makabila. Tuko naye huko. Dula, pita juu. Haya. On stage namwalika kakaangu Frederick Bundala. Kwa sisi watangazaji huyu ni kioo, huyu ni mtu wa kuiga kwa sababu amefanya kazi media kubwa mara moja tu, lakini kuliko baki ni yeye mwenyewe na mapambano yake, and yet ukitaja watangazaji watatu bora wa kiume nchini Tanzania bila kuchagua upande, Skywalker Frederick.
Ufalmeni, kitu chenye thamani na chenye kutukuzwa na kutunzwa, chenye kumpa mtu value kwa lugha ya Kiingereza. Kwa nini crown? Crown ni kwa kulenga jinsi gani watu wanaotafuta maisha, wenye kujipambania, wapambanaji wanaita, wenye makampuni ambayo yanafanya biashara nyingi, inauza bidhaa tofauti tofauti. Kuna wale wanaojitafuta, wanaotaka kutafuta suluhisho ya Ya kutoboa, wanaotaka majibu ya maswali yao. Crown ipo kwa ajili ya kutekeleza hayo yote, kwa sababu Crown hapa ni nyumbani. Crown ni sehemu ya kuikimbilia na sio kukimbia, kwa sababu ya kasi ya ubunifu na utendaji wa kazi na kuongezea thamani kampuni zao, kazi zao, mambo yao, kwa sababu ni ya kila mtu. So Crown nimeicreate ili iweze kuleta solution ya maswali yao.
Sikia mara nyingi kusema hapa nyumbani, ndio inaenda kuwa msemo wa kauli mbiu ya station.
Ikiwa hivyo pia ni sawa, lakini tutakachokuwa tunakifanya automatically utajihisi kama Crown ni nyumbani, japokuwa changamoto ziko nyingi na kuna wengine itafikia hatua wanaweza wakahisi kama ikawapitikia ka upepo kwamba hawatohisi kama nyumbani. Hata kama ikikutokea hujahisi nyumbani, basi utakuwa jirani mwema. Umeelewa? Yeah. Lakini nawahakikishia sehemu ya kupakimbilia ni Crown na sio sehemu ya kuikimbia, kwa sababu hapa ni nyumbani.
Hapa nyumbani. Yes. Makofi kwa nguvu tafadhali. Sasa Ali, ungeweza kufanya biashara nyingi nyingine, kwa mfano real estate, ukafungua maduka, ukafanya usafiri. Kwa nini media, chombo cha habari, ndio imekuwa mwelekeo wa biashara yako?
Kwa nini media? Hapa kuna story ndefu kidogo, itahitaji concentration. Mlichokiona katika video ya mwanzo kinaweza kikawa kika reveal kabisa why media, lakini vile vile kwa kuongezea, nguvu ya media ni kubwa sana, haielezeki. Nguvu ya media, nguvu yake, umuhimu wake na jinsi ya utendaji wake wa kazi ni vitu ambavyo havielezeki kwa kweli. Tusingeweza kuiona dunia na kuijua kama media isingekuwepo. Lakini vile vile Alikiba ningekuwepo wapi kama kusingekuwepo na media? Isingefahamika Alikiba, asingefahamika Barnaba, asingefahamika AY, Joe Makini, eh? Lakini kwa mfano huo huo, sio tu wasanii, usingemjua wapi wewe Nape na huyu ungemjulia wapi kama hujamuona huyu ndo Nape tunamsikia? Na unamsikiaje Nape kama huna media? Mzee Kikwete ungemuonaje sura yake na pozi zake akiwa anazungumza? Ungemjuaje kama huyu ndo Mzee Kikwete kama kusingekuwa na media? Je, ningefika mimi hapa nilipofika kama kusingekuwa na media? Ungejuaje kama nina kipaji, nina uwezo fulani na sauti kama kusingekuwa na media? Kwa hicho ni kitu cha kwanza ambacho nilifikiria, nikasema lazima nifanye media kwa sababu ya changamoto ambazo nilizopitia na kuona umuhimu wake. Kwa mfano nitakuhadithia story. Mimi wakati najitafuta katika mziki na nikafanikiwa kutoka kimziki, nyimbo yangu ambayo ilionifanya mimi nikatambulika Tanzania nzima, East Africa na Afrika nzima na mpaka duniani wakaniona, ilikuwa ni Cinderella. Wakati imetoka Cinderella niliweza kupata show. Naomba unisikize vizuri Mzee Kikwete, unapendaga story kama hizi. Wakati nimetoa mziki wa Cinderella, mimi bwana nilipata show Arusha Babati, huko ndani ndani Babati. Sijui akasema ndani ndani Babati ni town sasa hivi. Umeelewa eh? Nilipopata show Babati, promotion ya zamani, nadhani kakangu Majie anajua na wasanii wa Kongo kina Barnaba, ilikuwa ni lazima upande katika gari ambayo ilikuwa wazi, watu wakuone kama uko area, kama umeingia mjini, tunaitaga PA. So ni lazima upande juu ya ile gari watu wakuone kama wewe ndo huyo unayekuja, sijui katika hapo katika ukumbi ukatulia hela zetu.
Cha kushangaza na kitu cha kustaajabisha kwelikweli, nafika pale watu wakawa wananipuuza bwana. Usicheke kaka Baraka. Nikawa napuuziwa mimi, naona hii sasa mimi nina ustaa gani kama watu wananipuuza hivi? Yaani nikawa naonekana tapeli. Baada ya pale nikaanza kusikia minong'ono, wanasema wewe acheni mambo yenu utapeli bwana. Alikiba alikuwa hapa wiki mbili zilizopita. Wewe nani? Umeona bwana? Sasa hiyo kidogo ikanitia ulaki, ikanitia kabisa, nikasema hey, Alikiba alikuwa hapa wiki mbili zilizopita kivipi? Wakati mimi ndo Alikiba. Nakumbuka kwamba zamani tulikuwa tuna strategy ya uuzaji wa biashara yetu ya kaseti. Mziki, msanii hata kama ndo ametoka alikuwa hajulikani, nyimbo yake moja ikitusua tu ikafanikiwa, albamu hapo hapo ndo anauzia. Anatoa na nyimbo 14 anazichanganya, mtasikilizia huko huko. Kama alibahatisha ile moja mtaweza kujua huko huko, umeelewa? Lakini mimi niliweza kutusua mpaka nyimbo ya 4 ndo nikatoka kimziki. Lakini watu walikuwa hawanijui Alikiba ni nani, lakini wananisikia. Hiyo ndio changamoto nilokutana nayo. Wakaniambia Alikiba alikuwa hapa wiki mbili zilizopita, we nani? Hebu acheni utapeli bwana. Sawa, sisi tukaendelea kujipromote hivyo kwa sababu hatuwezi kuondoka na tushaingia, watu washatoa hela zao na nini, ni maki sisi tulikuwa tunalipwa na tunapelekwa sehemu. Tukafika sehemu ambayo ina duka la kaseti hizi. Kwa hiyo kipindi hicho nakwenda kufanya show Babati, album tayari nilikuwa nimeshatoa. Akaja mtu mmoja ameshika kanda ambayo ina cover na picha yangu. Akaja akasema bwana Alikiba alikuwa hapa wiki iliyopita. Na tulienda kwenye show yake tu, na watu walijaa sana. Watu walijaa kwenda kusikiza Cinderella. Lakini alioenda pale sio mimi. Sasa mimi ndo nimekwenda baada ya wiki mbili. Yule bwana ndo akaanza kunitetea, bwana ndio huyu, anafanana naye katika hii cover, ndio huyu. Wale waliokuja last time walikuwa matapeli. Tulitamani tuchukue tu kale kapicha tuweze sasa watu waniekee usoni, watu waone kwamba kweli huyu ndo Ali. Lakini haikuwezekana. Ila kwa story chache zilivyoenea, kwa sababu ile sehemu haikuwa kubwa sana, kwa stories zinaenea enea. Kwa hiyo waliokuwa wako interest walikuja usiku kufanya show. Lakini natamani niwaambie huyo anaenda kufanya show ni nani? Huyo Alikiba feki wa kwanza. Na alikuwa msanii mwenzangu. Kama kuna mtu anaweza akagesi mimi nimefanana na msanii gani, aniambie tu, au watu wa Babati walichanganyikiwa kwa kweli, kwa sababu ya burudani na sauti nzuri iliyotumika katika Cinderella. Hawakutaka kusubiri majibu yoyote, wakaona huyu ndo Alikiba. Ila msanii ambaye alikwenda ku perform na kujifanya yeye ndo Alikiba,
Mtaje, mtaje.
ewe makabila mbea sana. Yaani umenigeukia kabisa, nataka kujua. Kwa namtaja kwa furaha yote na heshima, na namheshimu sana na nampenda. Alikuwa rafiki yangu, alikuwa swahiba wangu. Baada ya kujua kwamba yeye ndo alienda akafanya show. Msanii mwenyewe Timbulo. Msanii mwenyewe alikuwa Timbulo, akachukuliwa akaenda akapiga show akala hela. Mimi nimeenda kuchezea za uso mwenye nyimbo, mwenye mziki wake. Nimeenda pale nikachezea za uso bwana sikia. So ile ni moja ya changamoto ambayo nilikutana nayo kwa kujua kwamba media ni powerful kweli kweli. Laiti ningekuwa nafahamika, na sababu ya mimi kupigwa za uso ni kwa sababu nilikuwa sijatoa video. Wangeniona kwenye video singekuwa na doubt. Kwa maana hiyo pia television ni kitu cha msingi sana.
Natamani nijue kama uliongea na Timbule, at least akupe password kile alichokikusanya.
Kiukweli tulikuwa tufahamiane kwa kipindi hicho. Nilikuja kumjua baada ya kupewa picha kwamba tulipiga naye Picha. Unajua kwa kawaida mafans ukitoka kufanya show wanataka upige nao picha. Basi watu wakaja na picha zile, nikamwambia basi nileteni hizo picha nimuone huyo Alikiba alowafanyia show na mkapiga naye picha. Kwa hiyo nikapewa ile picha, nikaondoka na picha moja ya Timbulo na fan alopiga naye picha. Tukarudi mpaka Dar. Lakini ni pia vile vile Timbulo haikuwa yeye mwenyewe peke yake kwenda akapiga show. Alikuwa na mtaalamu wa hizi shughuli, maana yake hata kakaangu Dully Sykes alishapachikiwa. Dully Sykes feki, wakaenda wakapiga show, na hizi shughuli zote alikuwa anafanya Lichiwani. Uongo kama je? Lichiwani ndio ilikuwa mipango yake mikubwa ya mtafuta mtu ambaye hajatoa video amefanana naye anambeba. Twende Newala. Sijui twende sehemu gani? Wanaenda wanapiga hela. Yaani usipotoa video tu imekula kwako. Ndio maana kulikuwa na umuhimu mkubwa sana sisi kutangazika kupitia media, haswa haswa ya TV na radio. Kwa hiyo katika swali lako Sky, hiyo story niliyopitia ni changamoto, lakini vile vile ni beautiful story ambayo imenifundisha kitu, na ndoto ni kuweza na mimi kupenetrate kupitia hicho hicho. So imefikia wakati wa Tanzania wamenipokea, wamenisapoti, nimekuwa nao kama familia. Wananijua uwezo wangu kupitia media. Wanajua Alikiba anaimba, Alikiba sijui hajui kuimba, basi Alikiba anaweza kuimba nyimbo fulani, Alikiba hawezi kurap. Yaani wanajua mimi kitu gani naweza kufanya. Alikiba na muonekano huu, watu wamejua kwa muonekano wangu. Umeelewa? Kwa media power yake ni kubwa sana. Tusingejua nchi fulani watu wanauana huko. Umeelewa? Hatuwezi jua, hatuwezi kupata taarifa kama hakuna media. Tusingekuwa tunaburudika na kufurahi kwa kuangalia videos, kama kuna DSTV unaangalia mpira au vipi bwana? Kwa hiyo kina Baraka mnafanya kazi nzuri sana. Asanteni sana kwa kweli. So la msingi ningependa kuambia tu kwamba nimechagua moja kwa moja kuelekea kwenye media kwa sababu ni kitu powerful sana na kesho. Bila media nisingekuwepo Alikiba leo.